Habari, naitwa Mr. Joseph Kazimili, ni mshauri wa afya. Leo hii nataka niweze kukushauri kuhusiana na afya na nitric oxide katika miili yetu. Nitric oxide ni chakula kizuri katika upande wa miili yetu. Na ni chakula hasa katika upande upi? Cha kwanza mojawapo ni chakula kizuri katika ishu nzima ya mzunguko wa damu. Tunaposema mzunguko wa damu, huo ndo tunasema tunaunda mwili, uboreshaji wa seli, sio ufanyaji wa nini. Mzunguko wa damu unakutana na vitu vingi, na katika upande wa nitric oxide ikipungua kwenye mwili wa binadamu, mishipa ya damu huwa iko hivi, imenyoka hivi, iko sawa sawa, labda damu inapita kwa volume labda tuseme ya 7 kwenye mishipa yako. Nitric oxide ikipungua kwenye mwili wako, kinachoenda kutokea mishipa hii inakuwa haina shape ambayo iko vizuri au inasinyaa. Badala ya kupitisha volume ya 7 inapitisha labda volume ya 2.5 au volume ya 4. Ndio hapo mtu anaweza akaanza kuhangaika na dalili hata za pressure. Sasa inapokuwa inapungua hivi nitric oxide kwenye mwili na mishipa yako ya damu inakuwa kama vile inasinyaa, kinachotokea hata sisi wanaume au mwanaume, uwezo wa kushiriki tendo unapungua, na hapo mapigo ya moyo yanaongezeka. Sijui mtu ni mwembamba, lakini akipimwa anaambiwa ana pressure. Sasa hiyo ni elimu, na hapa nakupa tu testi ambayo iko vizuri katika upande huo wa nitric oxide. Lakini pia ni chakula kwa watu ambao wanaofanya kazi kwa muda mrefu au kwa mtu anayefanya mazoezi. Nitric oxide inasaidia zaidi kwa watu ambao wanaofanya mazoezi. Kama unafanya mazoezi una upungufu wa nitric oxide kwenye mwili wako, hayo mazoezi yanaweza akakupa shida. Lakini pia inasaidia zaidi kusafirisha na kuondoa mafuta mabaya yaliyoko kwenye mishipa. Mishipa hii inapambana na vitu vingi, lakini sio kwamba mtu mwenye pressure basi ana cholesterol mbaya nyingi kwamba nitric oxide peke yake eti inamtosha. Lakini sasa hiki kitu ina kitu erogene, ndio hiyo kazi yake kubwa, kupanua ile mishipa, size ya mishipa ya damu ili kusaidia mzunguko wa damu ufanye kazi vizuri. Lakini pia ni antioxidant, inadili pia na issue hawa watu wengine wanakuwa wanasema kwamba uzee mwisho chalinze, si uzee sijui nini nini. Sasa mzunguko wa damu unakuwa uko vizuri kama mtu hata ambaye ana umri ambao wewe una miaka 50, lakini mzunguko wa damu unaweza ukawa unafanya kazi vizuri kama mtu ambaye ana miaka hata 45. Lakini pia hayo yote yakienda kufanyika, kazi kubwa inakuja kutokea, mwili unakuwa na kinga iliyo imara zaidi. Kwa wale ambao pia mzunguko wa damu ukifanya kazi vizuri, hata oksijeni, ufanyaji kazi wa ubongo unakuwa uko vizuri, kumbukumbu zinarejea. Lakini unaweza ukajiuliza vyakula vipi ambavyo vinaweza vikakusaidia vikakupa hiyo nitric oxide vizuri. Tuweze kuona hapa vyakula ambavyo kwamba vimesheheneza nitric oxide kwa wingi. Ya kwanza inaitwa garlic au kitunguu saumu. Hii inaongeza nitric oxide kwenye mwili baada ya kuitumia ndani ya lisali moja inaongeza asilimia 40 kwenye mwili. Mzunguko wako wa damu unafanya kazi vizuri baada ya lisali moja umeitumia garlic au kitunguu saumu. Lakini pia hata kwa wanawake nitric oxide inafanya kazi, sio special tu kwamba kwa mwanaume, hata mwanamke. Lakini pia kuna chakula hichi kinachoitwa beets au kinaitwa beetroots. Hii beetroots inafanya kazi, hata ile juice yake unaweza ukatafuta ile juice yake, sio ukafanyaje? Beetroots inafanya kazi ndani ya dakika 45 inaongezeka nitric oxide kwa asilimia 20. Lakini pia nitric oxide inadili pia hata kwenye zile seli au chembechembe nzima za damu. Ndio maana unaambiwa beetroot kula, mama mjamzito damu inaongezeka sijui nini. Kwa wanaume damu ikiongezeka, mzunguko wa damu uko sawa, hata vile vijishipa vidogo vidogo vinakuwa vinafanya kazi vizuri. Lakini pia kuna hii inaitwa dark chocolate. Hizi ukienda supermarket ukiomba dark chocolate ni chakula kizuri kabisa, kinaongeza nitric oxide kwa Kwa wingi. Lakini pia leaf greens. Leaf greens ni mboga za majani kwa wingi ambazo ni greens, green, si broccoli, spinach, si hata matembele humo humo. Sasa hapo wewe unapoenda kutumia hivi vitu vinaenda kukuboreshea afya yako na kukaa kisasa. Lakini pia kuna makomamanga. Makomamanga ni chakula kizuri kwenye damu, mishipa ya damu, si kwenye maini, kwenye figo, makomamanga. Kuna watermelon, matikiti maji, lakini pia kuna red wine. Na haya yote, hivi vitu vyote ni vyema ukivitumia wewe ndio utapata matokeo. Mimi nimejaribu kushare elimu zaidi kuhusiana na nitric oxide na ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakusaidia zaidi. Lakini cha mwisho, kuna hiki chakula kinaitwa supplement. Mwili wako ufanyie supplementation ambavyo vinakuwa vimecombine vitu vyote hivi na vingine vya ziada ambavyo hata hapa havipo. Hivi supplement zake sasa, sio kila supplement inakuwa hizi. Pata ushauri na uweze kushauriwa zaidi, uweze kupata vitu ambavyo vinakuwa vinaendana kisawasawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauwezi ukajua hata hizi mboga za majani zinalimwa katika mazingira gani, watermelon zinalimwa katika mazingira gani, sijui ni nini, kuna vitu vingi. Sasa yote ya yote, mimi ningependa kuweza kukaribisha uendelee kujifunza, na kama ukitaka ushauri zaidi tuwasiliane 0752 30 40 44. Joseph Kazimili, mshauri wa afya. Asante.